Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwanza na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda Taburere la cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza, Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kennedy Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao kwa Satora anaenda kukoa
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Denis, free header, Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika header. Anaichonganisha lakini anateleza, inasetiwa ndani eneo la hatari kwenda kucheza ule mpira, bado Kevin Kijili kupiga za kutosha, aliugusa mpira Elvis Rupia.
Maxi Nzengeli anautenga upande wa pili huku sasa. Jesus weka ndani kule, kaa kwenye kamba ule mpira ni Clement Mzize. Angalia Jizidu Kapel Moloko alimwaga maji ndani yale, mlinda mlango akapambana sana kucheza ule mpira, na Clement Mzize piga heda ya maana kweli kweli, alipiga utosi wa maana mno, na mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba.
Hamisi Juma Ndemla yuko pale. Msimu wa 2021-22 aliwatumikia Mtibwa. Tumbukiza ile, cheza header, what a score! Bao moja zuri kutoka kwa Daniel Ruben Lianga. Bebeshwa Daniel Ruben Lianga ametoa hukumu ya mvua moja, yani mwaka mmoja. Bao la kuongoza kwa JKT Tanzania, wanaijenga Mtibwa Sugar. Mariam Suleiman anaileta ile, napitiliza ndani ya box, wana level scoreboard Mtibwa Sugar wanaweka sawa mzani wa mabao. Iliingizwa kona hii ikampita Mateo Anton akacheza heda moja mujarabu Juma Nyangi Ganambari. What a header, what a score! Wakapambana sana JKT Tanzania, na safari hii Ismail Saleh.
Gadiel Michael ameikunja nzuri ndani kule, gonga kichwa kile, oh, goli la tatu. Habibu Haji Kiombo. Gadiel alitumbukiza ndani kule, akaiparaza ile Kiombo.
Terema inatumbukizwa kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, bonge heda inapigwa hapa. Zidane Ali Sereri, krosi nzuri sana ile, free header peke yake. Zidane Ali anaweka kwenye nyavu. Awesu Awesu tumbukiza ndani kule, gonga kichwa maridadi kabisa, kipa amepishana nao ule Rashid Chambo, mpira ukitua kwenye kichwa cha Rashid Chambo.
Kona ya pili kwa upande wa Azam, tuone tazama nini. Jaza ndani kule chuma imepigwa kona ya maana kweli kweli na Faisal Salum Abdullah Feitoto. Angalia kona jadidi kweli kweli, Faisal Salum Abdullah Feitoto, tambia nini watu, alipiga kichwa cha maana kweli kweli na mpira moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Ndiye mchezaji mwenye mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha Azam, anafunga moja kati ya mabao mazuri kweli kweli kuwahi kutokea.
Upande wa wajukuu wa Mbogo Maji na jazo ndani, Ismail Mgunda, kona maridhawa, kichwa mujarab kabisa kinasukumwa kwenye kamba za Singida Big Stars. Ni uongozi kwa walima mchele, wajukuu wa Mbogo Maji, wana Ihefu unaweza kuwaita hivyo. Tayari imechonganishwa ndani kwenda kuweka heda nyingine, bao lingine la pili kwenda juu, gonga kichwa Habib Kiombo.
Singida 2, Habibu 2, Ihefu 1. Alijitwisha heda ile.
Jaribu kupambana sasa na chanzo. Angalia Pius Buswita kwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Iliwekwa pembeni. Emmanuel Chaza kaiweka kile kichwa kile cha Pius Buswita. Ikamduaza tu mlinda mlango Idris Abdullah. Mpira ukaenda ndani ya lango. Wanasogea. Inapigwa shuti ambayo anababatiza kile anakaa vizuri je Tabora. Inawekwa tena nafasi ndani ya kamba. Wanauweka ndani ya kamba mpira ule. Maka Edward.
Saliboko. Chambo. Wanapata bao la kusawazisha KMC. KMC wanapata bao la kusawazisha na Waziri Junior Shentembo anaorudisha haraka katikati ya uwanja. Anatoka mlinda mlango. Imekataa clean sheet kwa Mtibwa. Tarik Saif Kiakala, mpira huo alitoka kukiwa kuna msitu wa watu mbele yake. Mohamed Makaka akapishana na mpira, inaweza kuwa ni on goal.
Peleka sasa yao jeshi anaizungusha cross ndani. Max pia Nzengeli amerejesha burudani kwa wananchi. Ni burudani za Max, nyota kutoka Kongo amekwenda juu kudumisha mpira ule, ameambulia patupo, hakuna cha kufanya. Yao akakohoa
Abdallah Simba anaachiwa mpira huu, wekwa mpira mmoja ndani huku kunyunyiza ule, unawekwa tena ndani huku, nafasi ile kwa Geita Gold bado, wekwa tena chini chini, mpira unacheza kukolewa ule, Tarik wekwa tena ndani, bao la kwanza unaandika Geita Gold. Gold uliwekwa ndani kwa mara ya kwanza, acrobatic ikakataa baada ya kupigwa kichwa na Tarik Saif Kiakala. Mwamuzi akasema huo mpira umevuka goal line. Inawekwa pasi ndani huko, anatoka Eric Johora anamkosa na mpira unajaa kambani. Hassan Omar Mwaterema aliweka Lunkombi. Hassan Omar Mwaterema akaujaza kichwa na ukajaa kambani. Mlinda mlango Johora hakuna alichoona.
Nimekufahamisha. Weka nafasi ile.
Di Maranya ndiye ameingia kwa upande wa JKT Tanzania. Weka ile wow! Wow! One level scoreboard kwa bao la viwango vya juu. Jeremia Juma Ali Mgunda.
Pigwa ndefu, what a header.
Wow! Ni kiwango cha juu sana kichwa hiki, level ya dunia. Ikampoteza mazima Ismail Saleh. Klasi ya juu ya mchezaji aliyemaliza.
Manyanya anaweka cross ndani kule, mpira umetumbukia eneo zuri. Emmanuel Charles anaweka cross ndani kule, kanyaga mpira umekula nguzo kule, 1-1. Wamechomoa bao hapa wawaji wa kusini. Pius Charles Buswita hapa na shaka yule ndo amemalizia mpira ule. Wamedua. Emmanuel Charles aliweka mpira ule ndani.
Nawekwa ndani ya Tex Evans kule maridadi kabisa. Gol! Bao la pili. Bao la pili. Goma iliyojazwa ikaenda moja kwa moja kutua katika kichwa cha Juma Shemvuni.
Never Tigere cheza, golikipa anapangwa bado, nafasi ile wanasawazisha EF Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli, lakini Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea. Free kile ilipigwa moja kwa moja, Diarra akaicheza, lakini alikuwa karibu zaidi Kisu kuliko mabeki wa Yanga.
Moja kati ya wapigaji wazuri sana Never Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Lenny Kisu alifunga bao la pili kwenye ushindi bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mizani sawa katika dimba la Highland Estate.
Anaweka ndani kwa Bangala, anaichopa kuelekea ndani.
Dakika 5.
Bangala aitoa nje huku. Anaweka ndani kwa Bangala, anaichopa kuelekea ndani.
Bado bombo tena.
Bangala aitoa nje huku.
Gonga kichwa kile anaweka ndani ya nyavu.
Nafasi ile la haula.
Bado bombo tena. Gonga kichwa kile anaweka ndani ya nyavu.
Basi acha nifunge goli la jioni na mimi nipate ile jioni.
Kaipata yeye na mimi nimeipata. 2-1. 2-1.
Jaribu kuseti kwa Saidi Hamisi Juma Ndemla. David Bryson kashaunyanyua ule mpira. David unagongwa kichwa ndani ya kamba. Edward Songo. David Bryson cross yake imekwenda kwa Edward Songo na kuweka ndani ya lango, lakini akichagiza zaidi jinsi alivyosogea kule.
Israel Sospeter Bajana. Mwaikenda kwa Faisal. Faisal Salum Abdallah anarudia alichokifanya dakika ya 3 ya mchezo. What a pass kutoka kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda. Lakini Zanzibar Finest kwa mara nyingine tena anaandika goli lake la pili katika uwanja wa Azam Complex akiwa na jezi ya Azam FC. Goli.
Nitakwambia Edmond Godfrey John ingiza kona hilo. The first goal. Goli la kwanza NBC Premier League 2023-24 iliingizwa ndani ile Elias Maguli, mchezaji mwenye CV kubwa sana, anaonesha ukubwa wake. Highland Estate anakuwa mchezaji wa kwanza kupachika bao msimu huu ligi kuu.
Shomari anaweka mtungi ndani kule, anachezwa na kichwa Mado Baleke. Fabrice Luamba Ngoma aliye Shomari Salum Kapombe alichofanya, alicheza ndani ule mpira, Giolotos Baleke akaucheza na utosi ukamkuta Fabrice.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya ligi bora.